E bwana, mambo vipi? Hope uko poa kinoma noma. Jina langu ni The Golden One Mr. Dodi, naye kusimulia simulizi kali kutokea SimuliziSwahili ya Bongo Vibe TV Online. E bwana, tuko na siri ya Ikulu iliyonitesa, bado ndo kwanza tuko mwanzo mwanzo kabisa, sehemu ya pili. Simulizi hii imeandaliwa na Kisiwa cha Masimulizi Entertainment. Wa follow pale Instagram utakuwa umetisha kinoma noma, na ukinifollow mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram utakuwa hujakosea, Mr. Dodi Golden One Creator. E bwana, hii ni Bongo Vibe TV Online. Usiache kusubscribe, sheria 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 msumeno ndugu yangu, usiache kabisa kusubscribe, comment yako, share pia kwa marafiki. Wale ambao tuko kwenye magrupu ya WhatsApp Kisiwa cha Masimulizi wanawapa burudani vema vema ya kutosha, na wale walio subscribe Kisiwa cha Masimulizi pale Telegram, kwa tafuta ni rahisi sana, andika Kisiwa cha Masimulizi TV ndio upate simulizi zote zinazofanya vyema zenye misisimuko na burudani ya kutosha kabisa. E bwana, tuko na mwanadada Judy ambaye ni mfanyakazi ndani ya ikulu yao huko. Wakati yupo ndani ya utumishi wake anakumbana na visa mikasa mengi ya kutisha na mengine ya kutatanisha, mpaka anaanza kuona maisha yake hayaelewi yaelewi, mpaka kufikia hatua anatamani hata kujiua. Tunaendelea na sehemu tulipoishia kutoka ile sehemu ya kwanza. Mwishoni kabisa tuliishia pale mwanadada Margaret anaonekana amekumbana na hukumu ya kifo, anaomba msaada kwa Judith. Judith amsaidie ili amuondoe katika chumba ambacho amefungiwa, maana ikifika dakika 120 zikapita, yani sawa na masaa mawili yakapita, basi mwanadada Margaret ndiyo itakuwa mwisho wa habari yake na atakuwa amekufa mazima. Ila mtu aliyoshikilia maisha yake kwa muda huo alikuwa ni Judith, mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia Margaret, aidha kwa kumtorosha, yani ni hivyo, amtoroshe au aachane naye yeye mwenyewe, yani amwache tu Margaret afe. Bwana, ulikuwa mtihani mzito sana kwa Judy kuamua kuchagua maamuzi haya mawili, kumtorosha ama kumwacha Margaret aangamie. Tunaendelea na sehemu ilipoishia. Ilikuwa ni huzuni sana, unaambiwa. Lisali moja linamkatikia akiwa bado anajifikiria nini cha kufanya Judith. Kiukweli kabisa haikuwa rahisi kwa Judy akurupuke kufanya maamuzi, maana Judy ni msichana mdogo tena mwenye uoga pia, ugeni na ikulu ulikuwa unamsumbua. Hakuweza kuamini kama ikulu ya nchini kwao iwe na mambo ya ajabu. Yeye anachoamini ndani ya ikulu kuna usalama wa kutosha. Judith anaamua. Judith, amua umsaidie ama la, uachane naye. Ni kweli kuna mashetani ndani ya ikulu na ukatili kwa binadamu? Hapana. Huyu Margaret pengine ni mwongo. Ila mbona yeye yuko pale anafanyeje sasa? Mbona wamemfanya vile? Hayo yote alikuwa ni mawazo ya Judith. Alikuwa akijiongelesha kama mtu aliyechanganyikiwa, akijiuliza na kujijibu mwenyewe pasipo kujua ni nini cha kufanya. Ghafla ndani ya kile chumba alichokuwepo Judy, mlango ulifunguliwa taratibu, akaingia mwanamke mzee aliyekula siku nyingi akiwa amevalia mavazi yanayomuonesha kama ni mmoja wa wafanyakazi ndani ya ikulu, aitwaye Bina Sara. Judy, Judy mama. Judy anaitikia kwa kugeukia Bina Sara. Mbona unaonekana kama umekaa kiunyonge unyonge, nini tatizo mama? Judy kwa sauti ya upole kabisa, Judy aliinuka alipoketi na kumsogelea Bina Sara na kutamani amwelezee kile alichokiona na alichoambiwa na Margaret. Bina Sara. Bina Sara alimuitikia Judy akiwa tayari kusikia anachoambiwa na Judy. Kumbuka lisali moja pekee lenye dakika 60 ndiyo lilikuwa limebakia ili kuokoa uhai wa Margaret. Judith anasita kumweleza Bina Sara kuhusu lile tukio na kuamua kufanya siri ndani yake. Unaonekana una jambo unataka kunambia. Mbona unasita? Niambie tu. Mimi ndio mlezi wako hapa. Ukiwa na shida yoyote, we niambie. Hayo yalikuwa ni maneno mazuri yaliyomtoka Bina Sara. Hamna shida, kuna kitu cha kawaida nitaka nikuulize ila naona nimekisahau, Judith alimjibu Bina Sara.
Japo Binasala alimtazama Judy kwa makini, alionekana kama kuna jambo anaficha. Sawa, kama umesahau, acha nikupe majukumu yako hapa ya muda huu. Kwanza, kuna ugeni leo usiku ndani ya Ikulu, hivyo kuna vitu vya kuvitayarisha kwa ajili ya wageni hao. Umenielewa sijui? Judith anafikiria lisaa alilobakiza la kumwokoa Margaret, anajisahau kama anaongeleshwa. Judy, Judy, Judy anashtuka. Hii ndio itakuwa kazi yako ya kwanza ndani ya Ikulu, hivyo usije niangusha kuhudumia vizuri wageni pamoja na rais pia. Judy akamwitikia mtoa maelekezo wake Bina Sala. Haya, jiandae sasa uende kwa wenzako niliokupangia nao kazi ya usiku huu. Judy anaondoka kuelekea alipoambiwa. Bina Sala alipatwa na wasiwasi kwa Judy huku akijiuliza Judy ana shida gani? Au pengine atakuwa ameona nini? Mbona kama kuna kitu ananificha? Ila baadaye Bina Sala ikabidi apuuzie kutokana akimwangalia Judy ni bado mgeni ndani ya Ikulu, hivyo hata huo wasiwasi wake labda ni wasiwasi tu kwa sababu ni mgeni, kwa hiyo vitu vingi labda pengine atakuwa ajui. Ilikuwa sitting room ya Ikulu, Mheshimiwa Rais akiwa na marafiki ama tuseme wageni waliomtembelea. Walikuwa ni wageni watatu. Mgeni wa kwanza akaanza kuongea. Mheshimiwa Rais, mimi nadhani mipango yote ndani ya mwezi huu inatosha sisi kuikamilisha, tunakuahidi kwa hilo. Mgeni wa pili akajibu, maana mpaka sasa tumeshaseti kila kitu, ni swala la wao kukubali kutupa huo mkopo. Mnadhani wananchi watawaelewa? Yalikuwa ni maneno ya rais hayo. Tuachie sisi mheshimiwa. Mgeni wa tatu akamjibu rais. Hivyo ndivyo napenda kusikia. Wote walicheka kwa furaha, wanaonekana ni kama washauri wa rais. Mazungumzo ya rais pamoja na wageni wake hayakucheza mbali na sikio la Judith lililokuwa makini kila alipokuwa anapeleka vyakula mezani. Alijitahidi asipitwe hata na neno moja walilokuwa akizungumza. Mshale wa saa mrefu unakamata kwenye namba 6 na mfupi ukiwa kwenye namba 9, ikiwa na maana ya saa 3:30 usiku. Judy alikuwa akiutazama mshale ule ilipotimia nusu saa. Hakuamini kama bado mpaka sasa hivi hajapata maamuzi ya kwenda kumuokoa Maggie. Mgeni wa pili alikuwa akimtazama Judy kwa kana kwamba alikuwa anamtamani jinsi umbile la Judy lilivyojichora, macho yake mazuri na hata rangi nyeusi ya ngozi yake ilikuwa softi isiyokuwa na vijipodozi. Wakati mgeni wa pili akiwa anamchambua uzuri wa Judith, ye Judith alikuwa amesimama macho yake akielekezea kwenye saa iliyopo ukutani, akili na mawazo yake vikiwa kwa Margaret. Mgeni wa pili alishangaa kumwona Judy amebutwa kwa kutazama ile saa ya ukutani, ikamfanya na yeye aitazame ile saa ajiulize kwa nini Judith anaitazama. Ghafla alishtuka. Mheshimiwa Rais. Wote walishtuka waliokuwa pale sitting room kutokana na sauti ile ya mgeni wa pili iliyokuwa ya juu tena ya wasiwasi. Rais akamtazama mgeni wa pili. Mheshimiwa Rais, masaa yamekimbia. Naongelea kuhusu kafara ya leo usiku. Judith hakuelewa yale mazungumzo, ila aliatilia shaka, hivyo akili yake na masikio aliyatenga kwa makini ajue ni kafara ipi inayoongelewa. Rais akatazama saa. Bado nusu saa, tumalizeni kula ndiyo tukashughulikie. Na imani mizimu itaipenda sana hii kafara. Kila siku huwa tunapeleka wanyama, ila sasa hivi alikuwa ni mgeni wa kwanza, aliongea maneno yenye bashasha na akacheka kidogo. Wanaonekana ni watu fulani wa madili. Judith alijawa na mashaka, pengine Margaret ndiye atakuwa ndo kafara inayoongelewa. Nusu saa nzima ilikuwa imeisha na nusu saa hii ilikuwa ndo inakaribia kuisha. Margaret aendelewe, pengine ndo itakuwa hiyo kafara kutokana na yeye Margaret anasubiri hukumu ya kifo. Tena hukumu yake ilikuwa ni asili. Sijui ni kosa gani Margaret alilitenda kiasi cha kwamba afungwe minyororo kiasi kile na kutaka kuchinjwa. Sasa Judy hiyo kitu ilikuwa inamuumiza akili sana.
Je, Judy atafanya jambo gani ili kumwokoa Maggie? Je, ni kweli ile kafara wanayoiongelea rais pamoja na washauri wake watatu au wageni wake watatu ni kuhusu Margaret? Tukutane katika episodi ya 3 inayofuata. Msimuliaji wako naitwa Golden One Mr. Dodin, na pale napopatikana Instagram akaunti yangu ndo jina pekee hilo, Kisiwa cha Masimulizi TV. Wa follow pale Instagram utakuwa umetisha kinoma noma. Pia na usisahau kusubscribe channel yetu ya Bongo Vibe TV Online. Kumbuka hii ni Simulizi Swahili ya Bongo Vibe TV Online bwana. Ukisubscribe vipengele vyote vitakuwa vikukosi. Kumbuka kuna simulizi kibao ambazo ziko mbioni zinakuja. Wale walioko kwenye channel yetu ya Telegram watakuwa wametisha ile Telegram ya channel ya Kisiwa cha Masimulizi TV, na wale waliopo kwenye group la Kisiwa cha Masimulizi watakuwa wanapata kila kitu kwa kina. Chao.